Kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Longido kuwashukuru sana wenzetu wa World Vision kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kutupatia chakula kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia sisi kama mnavyofahamu, wilaya ya Longido ni wilaya kame. Ukame huu umesababisha malisho kuwa duni, lakini pia kilimo kwetu sisi kwa sehemu kubwa wananchi wetu hawalimi. Hasa kwa kuwa na programu hii ya World Vision ya kutuletea chakula kwa ajili ya watoto wetu, sisi kama wilaya kumetusaidia kwa mambo mengi kwenye programu hii ya elimu. Kwanza ni kwamba kupitia chakula idadi ya wanafunzi mashuleni pia imeongezeka. Lakini jambo la pili, mahudhurio ya wanafunzi shuleni nayo pia yamekuwa bora zaidi. Lakini kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ina programu ile ya lishe. Kwa hiyo kwa kuwa na programu hii ya lishe kupitia World Vision ni kwamba sasa tunatimiza zile afua za lishe pia kwa watoto wetu mashuleni. Na utafiti unaonyesha kabisa kwamba maeneo mengi ambayo watoto wanapata chakula shuleni, hata matokeo yao kitaaluma yamekuwa ni makubwa zaidi, mahudhurio yao yamekuwa ni makubwa zaidi. Na kinyume chake ni kwamba mahudhurio ni hafifu, lakini pia na matokeo yake nayo pia ni mabaya sana. Hasa sisi ukienda huko vijijini, wanafunzi wanatembea umbali mrefu, nyumbani hakuna chakula, mifugo ndio hivyo, hali ya ukame imeathiri sana. Hasa anapokuja shuleni kupata chakula, ana uhakika zaidi wa kusoma, lakini ana uhakika wa kupenda shule. Kwa hiyo sisi World Vision tunawashukuru sana kwa kazi kubwa wanayoifanya kwenye school feeding.
Kwa ufupi tu nitoe shukrani zangu za dhati. Kwanza kwako mkuu wa wilaya kwa jitihada zako na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mazingira mazuri ya kupata elimu yao kupitia chakula hichi na jitihada za serikali. Naamini sasa watoto watafanya vizuri shuleni na wanaendelea kufanya vizuri. Huku tulikuwa tuna changamoto, niseme ukweli. Tulikuwa tuna changamoto kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wetu wanakaa manyumbani na waliokuwa wanapata chakula ni wale wa bweni kupitia mpango wa serikali wa chakula kwa watoto wanaokaa bwenini. Na nimpongeze sana mkuu wa shule hii pamoja na wale wazee na wengine walioenda. Niwapongeze sana, lakini pia niwashukuru shirika la World Vision kwa kukubali maombi. Ukweli ni kwamba bado safari yetu ni ndefu na ninyi mnafika kikomo. Baada ya mwezi wa 9 mtafunga mradi huu. Lakini kufunga kwa mradi sio kufungwa kwa milango ya kusaidia jamii. Niendelee kuwaomba sana na kuwasisitiza kwamba bado tuna uhitaji, na mkuu wa wilaya katika shule ambazo zina uhitaji kabisa, shule hii inaongoza. Shule hii ina wanafunzi wenye uhitaji maalum wengi kuliko shule nyingine katika wilaya hii ya Longido. Na mimi niwahakikishie, sisi tutakuwa watu wa mfano kwa kutumia chakula hichi kuleta tija kwa wanafunzi na kwa jamii kwa ujumla. Niwaase wananchi wa Longido, pamoja na kwamba tumesaidiwa, tusibweteke tukaacha kuchangia masuala ya elimu kwa watoto wetu. Hata kama shirika hili limetusaidia kwa miezi karibu sasa 4, hatutakuwa na purukushani za kukamatana. Lakini zile taratibu tulizojiwekea kama wana Longido, wananchi waendelee kuchangia kwa ajili ya chakula cha mchana kwa ajili ya watoto wetu.
Hii ni awamu ya pili ya mradi huu wa mashuleni kwa tarafa hii ya Ketumbeine. Awamu ya kwanza tuliweza kukitoa mwaka jana mwezi wa 6, ambayo kilikuwa jumla ya shilingi milioni 227. Lakini awamu hii ni jumla ya shilingi milioni 175 zimetumika katika kununua chakula ambacho ni tani 57 za mahindi, tani 28 za maharage na tani na ndoo 274 za mafuta ya kupikia. Na tunaweza tukazungumzia kwamba kabla ya huu mradi wa mashuleni ambao tumeanza tangu mwaka jana, kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana katika watoto. Maana hili janga la ukame limesababisha watoto wasiende shule, walikuwa waendi shule na utoto ulikuwa mwingi. Na ukichukua baadhi ya shule ilikuwa watoto nusu ya watoto walikuwa wanaenda shule. Asilimia 50 ulikuwa unakuta ndio wamehudhuria. Lakini baada ya chakula hiki kitolewa katika awamu ya kwanza, unakuta mahudhurio mpaka asilimia 100 mpaka 100, 112. Maana hata wale ambao walikuwa waendi shule wakaanza kuvutiwa na kile chakula. Na kama alivyosema mkuu wa wilaya, walikuwa hawapati chakula manyumbani kwao sababu ya janga la njaa. Lakini sasa wanapata chakula shuleni na wanahudhuria vizuri, taaluma imepanda na watoto wanafuraha sana shuleni. Na tunasema kwamba kwa niaba ya shirika la World Vision ninashukuru sana kwa kama mratibu wa mradi kuweza kupata fedha kutoka katika nchi ya Marekani kwa ajili ya awamu hii ya pili ya chakula.
Naitwa Charles Efata Mbando, mwalimu mkuu shule ya msingi Longido.
Kipekee nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujibu andiko letu hili kwa World Vision. Tumepata chakula na mengi wamezungumza mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa World Vision. Tuna imani sasa kupitia chakula hiki tutakienzi, tutakitumia kwa nidhamu kwa ajili ya wanafunzi, na tuna imani kupitia chakula hiki basi matokeo yatakuwa mazuri ya kimahudhurio pamoja na kitaaluma. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa shule ya msingi Longido, familia ya Longido, shule ya msingi, mimi niwashukuru sana World Vision, nimshukuru mkuu wa wilaya na sana sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu wawekezaji wenye tija katika taifa letu.
Kwa jina naitwa Minyali Ngeli, nasoma darasa la 7. Tunakushukuru mkurugenzi wa World Vision Tanzania kwa kutupatia chakula cha mchana. Vile vile tunakushukuru mkuu wa wilaya ya Longido, mkurugenzi wa halmashauri ya Longido pamoja na mwalimu mkuu kwa kutuombea chakula hiki. Tunaahidi kupitia chakula hiki tutafanya vizuri katika masomo yetu.